Ila ni Kigogo na mwandishi Pauline Kea. Basi mtazamaji,
Ni asubuhi ambapo wachongaji vinyago, huyo ni Sudi, Boza na Kombe, wako kwenye karakana kwenye soko la Chapakazi.
Tamthilia ya Kigogo nilianza kuiandika mwaka wa 2013 na ikachapishwa mwaka 2016 na mwaka 2017 ikawa kitabu cha kiada.
Naam.
Kigogo, kitabu kilichoandikwa na Pauline.
Mwaniangaliaje? Kwa nini mtapo la pili?
Si ni huku kugaragara kwako kama kuku anayetaka kutaga. Hiyo rununu haitulii mfukoni ya kuuma.
Nilisema. Nilisema. Sisemi sasa.
Boza, sasa wataka kuniambia kwamba embe la mwenzio linanuka kuliko haya? Woni wameligeuza soko letu uwanja wa kumwagia kemikali nataka.
Ndio maana watu wanamenyana na ndwele zisizo majina hapa. Mungu anatupenda, vinginevyo tusingekuwa hai.
Kule kwetu tunajaribu tu, japo hakukaliki. Uvuno na kuhangaishwa na wenye nguvu ndio hewa tunapumua wote.
Wamchonga nani?
Menga fulani.
Hiyo simu.
Yafuatayo ni matangazo maalum.
Ndugu zangu wanasagamoyo,
Tawala saga tawala, majoka wetu, tawala saga tawala.
Kuisherekea miaka 60 ya safari yetu baada ya kujikomboa kutoka kwenye mikatale ya utumwa si jambo dogo.
Wimbo huo wa kizalendo unatukumbusha mengi zaidi pale Sagamoyo. Lakini sasa kabla hatujamaliza utamu wa ngoma,
Sikutarajia kwamba tamthilia hii itahusishwa na maandamano. Katika kuandika Kigogo hasa nilichochewa pengine na mazingira yangu.
Nini ambacho unaweza sema ni cha kipekee katika tamthilia ya Kigogo?
Kuna watu ambao wanafaa kutuelekeza sisi. Na sisi kama ambao wa kuelekezwa, kuna mambo ambao sisi tutakubaliana nayo na mengine tutakataa nayo.
Kwa nini huyu mhusika ukampatia tabia kama hiyo ya kukubaliana na jinsi mambo yanaenda?
Tamthilia ya Kigogo imeumbika kwa uhalisia huo. Kuna wale wanaounga mkono na wale wanaopinga. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana.
Gari la kifahari linaingia. Gari hili lina nani? Lina Kenga na askari wake wawili.
Mshauri mkuu na Binamwema Joka amelitembelea soko la walalahoi.
Acha nikae kwa mpini afinja na jitihada huvuta heri.
Huyu shujaa Marara Bingao, hayati babake Majoka.
Wala wafanani. Na tena mwenyewe ni wa kike. Ya kale yaachi kunuka na uchunge sana ulimi wako usikutome kwenye bahari mchafukoge.
Nisiyomudu mbizi yake.
Mbio za tunu ni za sakafuni.
Si tunu tumemulikiwa mbali.
Nani ana uwezo wa kucheza na Majoka? Yaani Majoka akitaka ametaka. Sasa ni kama tumempoteza ule hata.
Na inavyoonekana hapa unamchonga mwanamke.
Si lazima iwe ni mwanamume. Kwa hivyo pia nilikuwa nalenga kutafuta nafasi ya mwanamke katika tamthilia hii.
Maisha yametuweka kwenye kiwango kimoja. Na watakieni wanawake kila la heri.
Kuiweka sauti hapo ya kumtetea mtoto wa kike katika masuala ya uongozi.
Je, Majoka wa kitabu ama tamthilia ya Kigogo amefahamishwa na serikali ya sasa? Aidhuru, basi bila shaka nimepata fahari ya kuweza kuwa katika ofisi ya Majoka. Ofisi yenyewe ni ya kifahari.
Do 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 do. Ashua. Ashua. Ash. Ah, nilijua tu. Ndio maana leo nikajihisi mwepesi wa nafsi. Kumbe Ashua wangu.
Asante.
Karibu sana Ashua wangu. Umekuwa wali wa daku la mno.
Sina neno ni.
Nikukumbuka asali na kutafuta nyuki. Siku zote nakwambia hapa kwa Majoka kwa kupendeza.